Knowledge gap kwa vijana.
Tukisalia kwenye taarifa inayofungamana na masuala ya afya, kaunti 10 nchini zimeripoti visa vya mkurupuko wa maradhi ya kipindupindu kwa siku za hivi karibuni, huku kaunti za Nairobi, Garissa na Machakos zikiripoti idadi ya juu zaidi. Haya yamefichuliwa na kaimu mkurugenzi wa huduma za afya Daktari Patrick Amoth wakati wa uzinduzi wa ripoti kuhusu uzuiaji wa udhibiti wa maambukizi ya magonjwa, hafla iliyoandaliwa katika kaunti ya Machakos. Amoth alisema kufikia sasa jumla ya visa 1094 vya maambukizi ya kipindupindu vimeripotiwa kitaifa, huku Wakenya wakishauriwa kuzingatia usafi kama tahadhari.
Let's clap. Let's keep clapping. Thank you. Nakuru County, followed by Kisumu County. Let's clap for Kisumu.
Regarding cholera, so far we remember the index case of cholera came out from Kiambu County following a wedding. But now out of that, we have had sporadic cases which are not clustered together. So far as at 26th, we had 10 counties involved. The three counties with the highest burden of the disease is Nairobi County, where all the 17 sub-counties have been affected, Garissa sub-county and Machakos County. In total, we have had a total of 1,094 cases with 25 fatalities. As a national government, we have developed infection prevention control interventions together with the counties. We have done risk communication. We have supported the counties in terms of diagnostics, and we also working with the counties to ensure availability of safe potable water.
Na maskwota wanaoishi katika ardhi ya ADC na ardhi zingine zenye mzozo eneo la Sabaki, kaunti ndogo ya